Hii club ya YUNA ni moja kati ya clubs kubwa sana, na mimi nilifurahi sana kuambiwa iko hapa. Sasa kwa nini tuko hapa? Malengo yako hapa yanajielezea, ila inatakiwa tufanye nini ili tutoke tuende tukaenjoy sasa zile faida za YUNA. Kuwa YUNA sio kitu kidogo. Youth of United Nations sio jambo dogo. Ukiwa tu ambassador wa United Nations wewe ni mtu mkubwa sana. Sasa leo tutapeana hapa certificate zetu, tutachukua tutaondoka, lakini ukifika kule usiende kuweka kwenye begi. Usisahau ulikotoka. Kumbuka unatoka hapo una wadogo zako nyuma. Kama huna wadogo una kaka, una dada. Kama umebahatika kuzaliwa peke yako una wazazi ambao wamekuleta wewe duniani. Lazima kitu unachokifanya tambua kuwa kwa namna moja au nyingine kitaenda kuaffect jambo la mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo tutakapotoka hapa, najua tumeambiwa sana sana sana, lakini kwa sababu nimepita hapo najaribu kuwakumbushia tu kuwa tutakapotoka hapa tunaenda kukutana na watu mbalimbali wenye tabia mbalimbali, tusiende tukajisahau. Kwa pamoja na kuwa tunasoma bila sala ni bure. Unaweza ukafika kwenye mtihani umeacha kuona. Tunakumbana nayo na tunazisikia hizo story, si ndio? Tujitahidi sana sana, tujitahidi kumuomba Mungu. Tusije tukatoka hapa tunafika tumerelax nyumbani. Wameongea viongozi wanasema kuna maisha baada ya hapa. Sasa hayo maisha baada ya hapa manake ni yatakuwa determined na namna gani ambavyo umetoka hapa umeenda kutumia elimu yako. YUNA for Youth for Success. YUNA for Youth for Success. Sasa sisi ndo vijana na hayo mafanikio ni ya kwetu. Tukatumia elimu hii ambayo tumeipata, elimu ambayo tunaenda kuipata, na tunatoka hapa tunaenda kuishi na jamii kwa zaidi ya miezi 4. Tukaangalie ni namna gani jamii inafanya mambo yake. Ukipata nafasi ya kutoka hapa kwenda sehemu yoyote kwenda kuongezea ujuzi, nenda kaongezea ujuzi ukusaidie, kwa sababu utatoka hapa tunaenda chuo, huenda tukapata boom au tusipate boom, si ndio? Wengine tukapata sponsorship, tukapata scholarship, wengine tusipate. Sasa tayari sina scholarships, tayari sina boom, na ninatakiwa kuendelea kuishi. Kuna muda mwingine mzazi anakuwa hana pesa, utafanyaje? Lazima tukitoka hapa tuangalie namna gani tunaenda kuongezea ujuzi katika kile ambacho tuko nacho.